When you are in the bed, when you are in the car, when you are walking, and it will get you. Don't think you are special than the others. Kila mtu si special. And I want to remind you, kwa sababu Kenyans mkiingizwa na power na pesa, mnajisahau. We are all ready and we are mature to be harvested by God. Mungu anavuna mtoto wa wiki moja, mtoto wa mwezi moja, anavuna akienda juu mpaka kwa president. Mungu anavuna kwa MPs, kwa nani? God. Hawa wote mmepiga hiyo siasa hiyo. I'm not praying for you. But maybe kuna yule hata maliza mwaka hii. Hiyo vita yote alikuwa anapigana ni ya nini? Kuna mwingine pengine hata maliza mwezi mbili. Kuna mwingine pia hata maliza mwaka tano. Kuna wale wanaenda 2027 and you will not be there maybe for that election, you people who are doing those mpangilio. You are ready to be harvested by God anytime. Ni kama shamba ya mahindi. Mahindi ikianza kuiva, unafungua majani, unaangalia mahindi, unafinya, unasikia ile imekomaa kidogo, hiyo ni mzuri ya kuchoma. Ingine unafungua kama ni ya kuchemsha, unaangalia hii iko na maziwa kidogo. Unaona hii iko tayari kwa kutengeneza mtungo, hii iko tayari kwa kutengeneza choma. We are like that in front of God. So respect. Hii mbio yenyu hakuna pahali itawapeleka. And let me tell you, if you put force in this country, the way you are putting, this country is going to be the crisis. Mmeshindwa kutengeneza IEBC kwa sababu hamtaki watu wa vote on online. Mnataka kuwakimbiza the last minute, ndio sasa tuanze kufanya mpango ya kulaumu IEBC. They did not tender in time. They did not organize in time. They did not take people in the seminars in time. Then sasa tena mchukue mweke kotini. Is that what we promised Wanjiku? Surely. Is that what promised Wanjiku? Every human being has right to live in this country. Every human being, kiwete, maskini, mama mboga. We promised mama mboga. Mama mboga has nothing. Instead of that, tumeingia kwa kodi. Kufinya mpaka mama mboga. Mama mboga ule tulisema is bottom up. We said that. Now, where are we going to be counted? Na kwa sababu naona force ile mko nayo na pahali mnaelekea, you bring war in this country. I won't promise you. Bila mnaenda, bila kuheshimu wengine, bila kuheshimu koti. And I want to ask you very clearly, common mwananchi, what happened? Hawa wajumbe hawajisikii na masenators. Mnapitisha finance bill kwa nguvu bila public participation. Mnapitisha impeachment bila nini? Mnachomewa nyumba, mnafukuzwa nyumbani. Are you normal? The people who voted for you to be there. Mnakosana na hao mpaka wanawachomea na kuwafukuza nyumbani. Wengine mpaka mumehama. Was that the motive for person who liked you and who helped you and who elected you just because of small money? Sasa niwaulize, most of many areas wale wako democracy kubwa, especially Central, mtarudi kuomba kura kwa njia gani? What did you do good for the people? To impeach your own? To eat money of the corruption? What will you tell people mkiomba kura? Are you not seeing you are packing and going? We would like you to think twice. Go back to the people. Work with the people. Stay with the people. Hata kama hata kuwachagua tena, lakini kuwe na amani. Muwe na amani. And I don't know where are these people who can help the president. Lakini ni Itumbi. Itumbi ndio ya kusaidia president.
Itumbe ni itumbe ile haija kuangua mtoto ndani.